Nini baba HELLENA?
Mm.
Wewe unasema eti huyu anakula tu ananenepa alafu eti kuzaa azai? Hapana.
Mm.
Wewe usikate tamaa. Unajua kuzaa ni mipango ya Mungu. Kama Mungu hajafika wakati wa kusema azaa, hawezi kuzaa, lakini Mungu kama amesema tayari sasa ushafikia umri wa kuzaa, huyu atazaa, huyu utakuwa na sungura wengi mume wangu mpaka utapenda. Utashangaa tunapata ujasiriamali wa mifugo humu humu.
Ah. Ah.
Eh.
Lakini nashangaa linakula kwa kweli, kwa kula linajitahidi.
Ah, ninakula vizuri sana. Halina hata shida kuliko hata huyu.
Tunachoshukuru kwa kula huyu sungura.
Eh, kuliko hata wewe mwingine.
Sungura huyu anakula. Basi ngoja nisikize ushauri wako, nisipingane na wewe.
Eh.
Ngoja tuyaache yache kwanza tuone, lakini tukiona kwamba yanakuwa yana nani, ni bora tu hata yakawa ni mboga kuliko sasa tunakuwa tunaingia gharama.
Ii, sasa hapo itakuwa vichekesho. Ule tena ndo msingi utakuwa umeishia hapo kwa kweli.
Kulikuwa na jambo nitaka tukae hapo kidogo tulizungumze sisi.
Eh. Mbona unanishtua baba HELLENA? Jambo lipi tena mume wangu? La heri lakini.
Ni la heri, ni la heri mke wangu, ni la heri.
Kweli? Haina shida.
Tukae hapa tuzungumze.
Eh, haya.
Unajua Mama HELLENA, nimeona nikuite hapa.
Ndiyo mume wangu.
Kwanza kabisa nikupe hongera sana mke wangu, hongera.
Asante.
Hongera. Na kitu cha pili, unaona haya maisha tunayoishi, maisha ya shida, mara unafanya hiki hakiendi.
Eh. Eh, kweli. Ndiyo.
Tunashukuru Mungu na tunajitahidi, tunafuga sungura na mifugo mingine, lakini tunashukuru kuna bahati imetukuta kwenye familia yetu.
Eh. Ah. Ndiyo.
Kuna nani huyu HELLENA huyu naona akapata mwenzake.
Eh, ndiyo.
Amepata mwenzake. Kwa hiyo ninaomba tushirikiane sisi kama wazazi ili kutoka kwenye hizi hali.
Eh.
Kwa hiyo HELLENA akija itabidi tutakaa, tutamwambia na tuangalie namna ya kuweza kumuozesha, kwa sababu kama ni mahali na kila kitu tayari nimeshaongea nao, kila kitu kiko vizuri.
Tumwambie. Ehe. Kumuozesha. Ishapitia, imeshafanyika. Ehe.
Kila kitu kiko vizuri, na nadhani hata hii nyumba tutabomoa, tutaweza tukajenga nyumba nyingine.
Ah, kwa hilo mume wangu halina shida. Kwanza yule ni mtoto, hana mamlaka kutupinga sisi.
Mimi ndio mwenye mamlaka kwa sababu mimi ndio general leader wa hii familia, na kama mimi ndio general leader wa hii familia, ni lazima kile ninachotaka kifanyike, lazima kifanyike.
Aha. Ndiyo. Lazima kifanyike.
Hii nyumba tunaweza tukaibomoa tukajenga nyingine kabisa.
Lazima ikiwe. Hamna shida hiyo. Ngoja aje.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo HELLENA.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo. HELLENA, toa ndoo hapo, babako ana shida na wewe mara moja, kuna vitu nataka kuambie uje.
Baba mama.
Weka ndoo hapo, weka ndoo hapo.
Tu saizi hamna kumficha tena. Eh. HELLENA, babako kakuita hapa. Na sio babako tu, hata mimi pia. Hii swali inatuhusu kuanzia baba hadi mimi.
Sawa sawa.
Umepata mchumba mwanangu. Kwa kwetu sisi ni furaha. Umefika umri wa kuolewa. Unaolewa sasa. Na mimi nilifika umri wa kuolewa, niliolewa nikaacha wazazi wangu. Kwa hiyo nao umefika umri wa kuolewa mwanangu. Umepata mchumba, kwangu ni furaha. Tena na furaha vibaya sana.
Lakini wazazi wangu
HELLENA, HELLENA, naomba unisikilize. Mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako na huyu ni mama yako. Mimi ni nani?
Sasa majibu gani hayo unamwambia babako?
Mimi ni baba yako.
Eti tukushirikishe kweli?
Uwe unaangalia majibu ya kumjibu baba yako.
Unajua kama unanipa mimi zama ya babako atataka kunilaumu.
Mimi na mama yako tumekuzaa wewe, tumekulea kwa taabu sana. Na maisha hayo tunayoishi unayaona. Leo hii Mungu kashusha neema. Mungu kashusha neema zake. Unataka uharibikie hapa?
Mwisho wa siku bebe mimba useme mtoto yule wa baba yule fulani
Angalia mtoto wa maganga pale.
kapewa mimba, na ndio unavyotaka.
Kaharibikia pale. Wewe mwanangu, nyota imeng'aa, umeonekana.
nataka baadaye nisome ili niwe mtu mkubwa afu nije kuwasaidia wazazi wangu.
Umesema tukusubirie mpaka utakapomaliza. Hali ya maisha ilivyo unaiona. Shida tunazopitia unaziona. Yaani unataka mpaka uje usome sijui ni miaka mingapi huko tulishakufa. Ndio uje uone kuja kutusaidia. Lakini hapa watu wanapokuja unapoolewa, sisi tunapata mali. Wale wanaokuja kuoa wanatoa kitu.
Ila mimi sitaki kuolewa.
No, no. Mimi ndio baba yako. Nimeshakwisha kusema. Utake utaolewa, usitake utaolewa. Na kesho ndio siku yako ya kuolewa. Siwezi nikarudi nyuma. Kesho ugeni utakuwepo hapa na sherehe itakuwepo hapa. Kesho unaolewa.
Tumeshamaliza kila kitu, unaenda kuanza maisha yako na mme wako. Mimi nasema kama baba nimemaliza basi. Nenda, unaweza kuenda kwenda shughuli zako, nimeshamaliza. Hapa hakuna mjadala tena.
Ila baba unanionea.
Lazima uheshimu wazazi wako. Toto sina nizamu. Mimi naongea na unaongea. Kaa foromondo. Kaa foromondo.
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Okay. Salimie mama yako.
Shikamoo mama. Sijambo. Leta mama nikupokee.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwako. Hapa ndo sehemu zako za kujidai. Sawa HELLENA? Bila shaka ndoto zako zitakuwa zimetimia. Karibu ndani mtoto wangu HELLENA. Uwe na amani, hapa ndo nyumbani kwako. Karibu. Unapumzika? Sawa, hapa kwako.
Cha usiku nataka kuwa nani?
Mimi nataka nije kuwa mwanajeshi.
Mateo.
I ambition is to be a dancer.
Wewe Sakina?
Mimi nataka kuwa mwana science.
Me, my ambition to be a doctor. HELLENA.
Mimi nataka kuwa mwendesha ndege.
Haya, kwa heri. Mama, mbona una huzuni?
Usiniite mama, niite dada.
Kwa nini nakati baba ameniambia niwe nakuita mama?
Ndiyo, ila wewe niite dada. Kwani mama yako ameenda wapi?
Baba alikuwa anamnyima mama chakula, alikuwa anampiga, anamkamata, anamkalia, anampiga, anamshika, anampiga.
Ulikuwa unajisikiaje mama yako alikuwa anapigwa na baba?
Nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nalia, naenda kwa majirani, majirani wakija baba anawapiga.
Devota.
Beba.
Sasa wewe nenda kacheze. Mwache mama apumzike.
Haya.
Ila usichelewe kurudi, sawa?
Haya.
Haya. HELLENA mpenzi. Huu ni wakati wa wewe kutumikia ndoa yako. Mimi nimetoa mahari zangu kwa babako ili wewe uje unitumikie mimi ndoa yako. Kwa hiyo naomba uinuke wakati huu twende ndani ukatumikie ndoa.
Sitaki.
Inuka twende. Hapa ndo nyumbani kwako.
Niache.
Wewe naomba usivunje miko. Hapa unaikosea tamaduni na mila.
Niache.
Mahari zangu haziwezi kwenda bure. Twende ndani. Utazoea, huu ni mwanzo. Naomba tuongoze.
Rudi. Marhaba. Devota. Njoo. Sasa wewe nenda kwa mama Asha kachukue mihogo. Sawa? Mfuate shambani. Mke wangu. Sasa njoo ndani, kuna mazungumzo kidogo na wewe. Sawa?
Mimi naosha vyombo.
Sawa, vyombo taosha. Kuna mazungumzo ya haraka. Mara moja tutakuja kuosha. Umesikia? Twende basi ndani. Twende ndani, mimi sasa sijiwezi kabisa. Niko hali mbaya. Wewe kama daktari unatakiwa utibie mgonjwa.
Niache. Niache. Niache.
Mama Helena. Kumbe uko huko nyuma.
Hey, mwalimu, karibu. Karibu. Salama kwema.
Kwema.
Karibu, karibu kiti.
Unajua nina muda mrefu sijamuona mwanafunzi wangu eh? Nikasema nije nimuulizie.
Ndiyo mwalimu.
Ni kweli.
Unajua mwanafunzi anayefanya vizuri shuleni alafu haonekani.
Lazima kwanza kuwe na upendo.
Ni kweli.
Lazima mkumbuke.
Sawa sawa.
Sawa.
Ni kweli HELENA baada kama wazazi wake, baada ya kuona kwamba ni mtoto anayefanya vizuri, shangazi yake alivyokuja hapa kwa kweli alifurahia sana.
Ndio.
Akasema ni vizuri shule za kule kidogo wanasoma vizuri sana.
Tunaelewa mkubwa.
Na sisi kama wazazi tukaona kwa kweli ni jambo zuri, si jambo baya.
Nzuri, tukalizika.
Kwa hiyo hivi ninavyoongea mimi na wewe, HELENA anaendelea na shule huko
Ndio.
Anaendelea tumemhamisha.
mjini.
Yuko mjini.
Sasa ina maana mmemhamisha, mbona hatukuwaona shuleni kufuatilia uhamisho wa mtoto?
Tulisema kwamba aendelee tu kule, taratibu zingine tutafuata, muda sio mrefu tu vitu vingine vitaendelea.
Tutachukua
Basi haina shida, kama tumeamua kumhamishia mjini ni vizuri kabisa. Sababu unajua kule walimu pia wapo wazoefu kama sisi, ataendelea tu vizuri.
Kweli kabisa mwalimu.
Mimi nikasema tu nipitie niulizie hali ya mtoto, kama endelea na masomo basi vizuri.
Kwa kweli mwalimu tunashukuru. Kwanza una moyo mzuri wa upendo.
Sawa.
Ni walimu wachache sana ambao eti atajitoa kwa ajili ya mwanafunzi.
Sawa Mama Helena.
Hamuoni nyumbani, masomo ya kwake mwenyewe, faida kwake mwenyewe, afu anamfuatilia.
Ni kweli.
Kwa kweli ni wachache sana.
Ni kweli.
Sisi tunashukuru sana kwa ujio wako mwalimu.
Hamna shida, basi naomba niruhusu mimi niende.
Asante mwalimu. Amina mwalimu, ubarikiwe.
Sawa. Nani ulisema mwalimu nani vile?
Mimi Madam Rebecca.
Madam Rebecca.
Haya, bye Helena.
Ubarikiwe sana.
Namna hii inapendeza sana.
Yaani ubarikiwe sana mwalimu.
Karibu sana.
Haya.
Ubarikiwe, wasalimie
Haya.
Karibu sana.
nyumbani.
Haya, haina shida.
Yaani mabinti wachache kama wewe wanafanya hivi.
Haya mama, karibu tena. Sana, yaani asingeweza.
Sawa bye Helena, nashukuru.
Haya, karibu sana.
Haya mama. Haya.
Walimu wengine bwana, yaani unakuta kwamba wanakaa wanafuatilia watoto wa watu.
Baba. Kabisa. Eti.
Mtoto ameshakuwa, ni muda wa kwenda kuanza maisha yake.
Kwanza wengine, alafu eti sasa hivi unafuatilia kwenye majumba ya watu.
Wanakaa wanafuatilia kwenye majumba.
Ili iweje sasa?
Kila siku nyie mnapika mboga ndo hizi tu, mnapika mboga ndo hizi kila siku kisamvu. Mimi nimechoka, bora hata baba anunue hata nyama jamani.
Babako.
Umeshindaje?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba. Hebu niletee kiti. Mke wangu. Naona niandalia mboga mmeo. Basi jitahidi maana njaa inauma kweli. HELENA mke wangu. Upendo ungekuwa unapimwa, Yaani ni kiasi kikubwa sana anachokupenda wewe. Sema sina cha kufanya zaidi ya vile ninavyofikiria. Ila kwa hapa tulipo nitajitahidi kukujengea hata nyumba ya ghorofa mbili. Nikununulie na kagari baadaye ili uweze kurelax maisha. Twende ndani nikakabidhi zawadi yako.
Hivi nyie hesabu za leo mmezielewa kweli?
Mimi ndo kabisa nile sijaelewa kitu.
Mimi ndo mwalimu anapofundisha hata simuelewi.
Ila mimi mbona nimeelewa kiasi. Kwani wewe pale kinakushinda nini?
Wewe naye mkali wa masi.
Anapatana naye. Kwani kupatana naye ndo kuna kunasababisha kitu gani?
Wewe mkali mwenzetu. Unajua darasani nishazoea kuona mkiwa wanne. Pamoja na rafiki yenu HELLENA.
Ndiyo.
Sasa nimeona HELLENA hahudhurii shule, nikasema niende nyumbani kwao nikaulizia kwa mama yake. Ila nimeenda nikaambiwa kwamba kahamishwa. Nashangaa hata nyinyi marafiki zake pia hamjaniambia kama mwenzenu kahamishwa shule.
Hey, mbona mimi nimesikia ameolewa?
Kaolewa?
Eh.
Kaolewa madam.
Kwa hiyo ina maana babake amenidanganya, si ndio?
Ndiyo, ndo maana yake.
Sisi tunavyojua HELLENA kaolewa.
Na mna uhakika HELLENA kaolewa?
Juzi tu nilivyopitia pitia pale maeneo ya kwao nikaambiwa kwamba ameshaolewa tayari, ameondoka kwenda kula maisha. Basi ndo ninavyojua mimi.
Ni kweli madam, tuamini kweli ameolewa. Sina wanafunzi wenzake na marafiki zake, lazima tujue ni kweli ameolewa.
Hata mimi ndo nilivyosikia hivyo. Na hata pia ukienda maeneo nyumbani kwao pale ukaulizia majirani, watakuelezea vizuri.
Na HELLENA hayupo kwa sasa hapa kijijini.
Sawa, nimeelewa na nitalifanyia kazi hili, sawa eh? Lakini pia naomba niwashauri kitu kimoja. Kama mtu kwenye familia yake anaona kabisa wazazi wake wanamshawishi aolewe wakati anasoma, msikubali. Sawa? Na mkiona hakuna mtetezi kwenye familia, tokeni mkamtafute mtu awatetee. Mmenielewa? Hakikisheni mnatimiza ndoto zenu. Hata kama umeona hakuna wa kumwenda kumwambia, bora unifuate mimi mwalimu au mwalimu yoyote pale shuleni, ukampe hiyo taarifa, atakusaidia. Mmenielewa? Msikubali mtu yoyote awakatishe ndoto zenu. Elimu ndio kila kitu. Mmenielewa?
Mama, mama.
Baba nakuita.
Mwambie mimi nimechoka bwana.
Hivi Mama HELLENA, ni kweli umechukua uamuzi wa kumwezesha mtoto wa kumkatisha masomo yake?
Be. Mimi sio kwamba nimeamua mimi kama mimi. Yale madaraka yalitoka kwa mzazi wake ambao ni baba yake.
Hapana Mama HELLENA.
Mimi ni mtu wa kuolewa, sina madaraka.
Wewe kama mwanamke na pia unatakiwa
Kwenye hiki kijiji wanaume wana madaraka makubwa, mwalimu.
Mama HELLENA, naomba unisikilize. Wewe pia ni mwanamke na pia ni kiongozi wa familia.
Ndio.
Hata kama baba yupo, unatakiwa usimame kama mwanamke, utetee haki ya mtoto wake wa kike. Kivi kweli mtoto ana umri mdogo, nadhani miaka 15 sasa hivi, si ndio? Unamwachia anaenda kuolewa. Hivi kweli?
Ni kweli, ila tu mimi siku ile niliogopa tu kukuambia mwalimu kwa sababu baba yake ndo ana mamlaka, na si kwetu mila yetu wanaume ndo wanaongoza hamu kuliko wanawake.
Usiseme hivyo Mama HELLENA. Umenielewa? Wewe ni mwanamke, wewe ndio umemzaa yule mtoto. Unatakiwa usimame wewe kama mama, utetee haki ya mtoto.
Sasa nisimamaje teacher? Nisimamaje?
Bado hajafikia umri wa kukutana na mwanaume, mmeenda kumwozesha mtoto.
Najua kweli.
Unategemea nini kitamkuta?
Kwa kweli Mungu tu amsaidie mwanangu. Sio kwamba mimi mwenyewe nimependa. Baba yake, baba yake.
Na unategemea serikali ikijua kwamba mmeozesha mtoto chini ya umri wa miaka 18, nini kitafuata?
Sasa wanafikiri mimi mwalimu ni wanaume wa humu kijijini kwetu humu wana madaraka tu, wao ndo wana amri. Wanawake sisi hatunaga madaraka. Utampeleka wapi? Ukienda ukamsemea kwa mtu, akija na kuchinja hata na mapanga usiku anaondoka.
Mama HELLENA, sheria zipo. Sheria zipo, una uwezo wa kwenda kumshtaki mume wako.
Naogopa sasa mimi, ndio maana nilikuwa sitaki hata kusema. Ng'ombe zenyewe aliolewa ng'ombe 20 na zote ameshamaliza. Kila siku anapeleka tu nyumba ndogo anauza na hela zote zinatokomea huko. Zimebaki ng'ombe 2 tu.
Sasa wewe uoni, umepoteza mtoto, hujapata chochote. Serikali yetu inapoteza mabilioni ya pesa ili kutokomeza ndoa za utotoni. Lakini si wananchi bado kwamba hatuelewi.
Wewe hapo umekuja kulalala? Eti mimi nakuita mmeo ndani, unashindwa kuja kuniitika, unalala lala tu hapa.
Samahani nini? Samahani kitu gani? Hapa umekuja kula kazi toka asubuhi hujafanya. Nimekwambia nenda kalime shambani, umelala. Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Unasikia? Ardhi ya hapa hii unayoiona haifugi mtu aina ya kama ya kwako. Kuwa makini. Sitokuruhusu uendelee kuishi hapa kwa tabia kama hii. Fanya kazi. Mbavu. Unalia nini? Hebu inuka hapo. Inuka. Hapa umekuja kulala. Kinachotakiwa uwe makini. Hapa tunapambana na maisha. Tambua mali zangu nilizolipa kwenu. Sijui zinatumika vipi kule. Nachotaka ufanye kazi. Nikusamee kitu gani? Kwa ujinga kama huu. Nachokwambia fanya kazi zote nilizokuagiza hapa. Nenda mashineni, ukirudi shambani. Kazi zote zifanyike. Naenda kijiweni, nikirudi hapa moto utawaka kama utakuwa hujatimiza. Kuwa care. Kumbe una mimba eh? Hiyo ndio inakufanya unalala. Na hiyo mimba umeitoa wapi? Hiyo mimba umeitoa wapi? Sinaongea na wewe? Eti mimba ya kwako. Ya, mimi na mimba na wewe. Hapa utaniambia mimba ni ya nani? Mimba ya kwangu mimi. Ya kwangu mimi mimba hiyo. Utarudi kwenu nakwambia. Hapa pamekushinda. Hapa pamekushinda, sawa? Tafuta kwa kwenda na hiyo mimba yako. Hapa pamekushinda. Huna thamani ya kuishi hapa, mjinga wewe. Mjinga mkubwa.